Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana sayyidina awwal wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wapenzi wafuatiliaji wangu, walimu wangu mbalimbali, biiznillah taala, leo tunakutana tena katika masomo ili ambayo tutaweza kujisaidia sisi wenyewe. Na wewe kama wako mara hii ya kwanza kuonana, basi hii ni Nadua Online TV. Pamoja tunasema together on the right care, kwamba kwa pamoja kama tutashirikiana tutaweza kupata kitu kilichokuwa sahihi kwa ajili ya kuweza kujisaidia, lakini kuna kwenda kuwasaidia ndugu zetu mbalimbali kokote pale. Kwa hiyo lengo maalumu kufikisha vitu ambavyo vilivyokuwa katika usahihi, lakini vile vile kutaka kutoa watu katika mazingira yaliyokuwa magumu tena mazito sana sana. Na leo biiznillah taala nitafundisha jinsi gani ya kuweza kutumia maajabu ya mti mmoja. Mti huu sasa ni maarufu sana, unatumika katika sehemu nyingi sana na unawasaidia watu wengi sana, ambao mti wenyewe unatumika katika lugha ya Kitibabia ni lufyambo. Mti wa lufyambo unaweza ukazungumza wewe kwa mara yako ya kwanza, labda kusikia hilo neno linaweza likakuchanganya, lakini tutapokuja kuchambua kutokana na mazingira tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, naamini utakuwa unanielewa sana sana. Tunapozungumzia lufyambo tutakuwa tunazungumzia mti wa namna gani. Usisahau kusubscribe hapo, lakini kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kufuatilia Nadua Online TV. Nawapenda sana, ndio maana kila siku nikilala nawaza kabisa leo nitengeneze nini, niwafikishie nini, na wewe hebu pokea unachokifikishiwa, lakini vile vile usisahau kwamba kusubscribe, kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali. Tuna ndugu, tuna watoto, tuna majirani, lakini tuna marafiki sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Kwa vile ambavyo tunaponana tunapokuwa wengi, na imani na moyo wa mwalimu unazidi kuongezeka, mwisho wa siku tutakuwa tunajifundisha hata kwa siku masomo matatu manne na mambo mengine. Lakini vile vile uandaaji wa vitabu mbalimbali kwa ajili ya waleo na wa kesho. Lakini vile vile unawezekana wewe ukawa na familia, usidhani wote wanaweza kusoma Nadua, wanaweza kaingia YouTube, lakini vile vile vitabu vile vitakuwa vimechambua mambo mengi sana, vimefundisha mambo mengi sana na vina mambo mengi, kwa sababu nimeangalia watu gani sasa hivi tunasumbuliwa mambo mengi sana, na yapi na yapi ni muhimu sana mtu kuwafahamu ndipo. Lakini vile vile ndani ya vitabu vyangu mimi kuna mtu ananipigia simu anauliza, kitabu chako kina peji ngapi? Mimi siangalii ukubwa wa peji. Kwa mfano ndani ya peji moja mimi naweza nikazungumza hata vitu vinne. Naweza nikatoa dawa ya kumfungua mtu, naweza nikatoa dawa ya kumtibu mtu, naweza nikatoa dawa ya kinga, naweza nikatoa dawa hata ya mvuto hapo hapo. Kwa hiyo ndani ya peji moja naweza nikafundisha. Naweza kana kitabu changu ndio kina peji labda 50, lakini ikawa kina kitabu mtu ametunga mtabu wake na peji 800 au 200, lakini bado mimi nina vitu vingi. Mimi naangalia kwamba mwandishi mzuri anaangalia maudhui. Mwandishi mzuri anaangalia jamii yake anaizunguka ni ipi. Mwandishi mzuri anatumia kwanza akili na kufikiria nini anafanya, sio kujaza makaratasi, kujaza mabuku, kujaza malimo, kujaza sijui maneno. No, huwa siangalii hicho kitu. Una mwenye tatizo labda la nguvu za kiume, mpe dawa hii, dawa hii, dawa hii ya kinywa kutwa mara tatu atapona. Lakini mpenzi mfuatiliaji kitabu changu, nguvu ya kiume imekuwa tatizo sasa hivi tena, hata asemi sababu, asemi nini, ni maelezo tu. Hapana, tusifikie huko. Sasa tukizungumza mti wa lufyambo, tunazungumzia mti ambao wenye siri nyingi sana katika ufunguaji, wenye siri nyingi sana katika kutibu, lakini ni mti ambao unapendwa sana na wanawake na kina mama, na ndiyo maana nyumba nyingi sana wazee wale wa zamani walikuwa wanapanda lufyambo. Kwa sababu ya nini? Ni mti ambao unatumika karibu kila siku. Sawa sawa, ni mti ambao unafanya majukumu mengi. Sawa, sasa leo nitaanza kufundisha jinsi gani mwanamke ambaye yeye amepitiliza miezi. Sawa sawa. Miezi alipitiliza ni ipi? Kwamba amekuwa mjamzito, imefika miezi 9, wiki ya kwanza imeondoka, wiki ya pili imeondoka, na anaendelea kuwa yeye ni amekuwa bado anaendelea kuwa ni mjamzito. Sasa nini cha kufanya? Mtafutie madafu 7. Tafuta madafu 7 mazuri, kachume majani ya rufyambo safi, kisha kamua majani yako yale hata lita 1.5, kisha chukua yale maji madafu ya Kate yote maji yake yale madafu saba, tia kwenye jagi, tia na maji yako ya lita 1.5. Huyo mtu ambaye amepitiliza hiyo miezi atakuwa anakunywa mule kutwa mara tatu, kila atakunywa glasi moja moja, atakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Hata kama siku 7 ile imepita bado hajanani, basi atamalizia hadi ile dawa yake ataimaliza, anywe yote iishe. Lakini akumbuke kwamba atachukua madafu 7, atachukua majani ya rufyambo ambayo lita 1.5, lakini ataweka mule na asali biiznillah taala. Atapokunywa hivi, sisi tunasema mirija yote ya uzazi itafunguka, na mtoto kutoka kule katika uterus atakuja karibu kabisa na sehemu ya uzazi huko katika njia ya kutokea, na ataweza kujifungua huyu mama kwa njia ya uwepesi sana sana. Lakini vile vile rufyambo wanatumia sana wanawake wale ambao wamekosa kabisa kuweza kushika ujauzito. Unakuta watu ambao wamekosa kabisa wanawake ujauzito, kila kijitahidi, kuna njia nyingi kwamba tunaweza kusababisha kukosa ujauzito, lakini rufyambo inaenda kutreat, inaenda kutibu, inaenda kusaidia katika njia nyingi sana sana. Moja wapo kwa kutumia, utachukua mizizi ya mpera na mizizi ya rufyambo pamoja, ikikatakata mingi, alafu mchemshie awe anakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Biiznillah taala atapata ujauzito huyu mtu katika njia ya kushangaza sana sana. Lakini mti wa rufyambo tunautumia sana katika masuala ya wanaume waliofungwa hawawezi kuwaingilia wake zao au hawawezi kufanya tendo la ndoa. Mwanzo alikuwa anaweza kufanya, lakini imetokea sababu mmoja wapo, inawezekana ya kichawi, inawezekana ya kijini, au inawezekana ni biologic effect. Lakini sasa nini unatakuja kumsaidia? Lakini sisi tunadili sana katika yule ambaye alifungwa hawawezi kufanya tendo la ndoa. Sawa sawa, unakuta watu ambao wamesha kunana nao, mtu anakuambia akienda kwa mke bi mkubwa anaweza, akienda kwa mke bi mdogo hawezi, ama akienda kwa mke bi mdogo anaweza, akienda kwa mke bi mkubwa hawezi. Au mwingine anakuambia bana, mimi nikiwa nje ya ndoa naweza, nikiwa kwenye harari yangu siwezi. Kuna njia nyingi sana ambao hapo inawezekana ukaielekeza, lakini mimi nafundisha dawa na sielekezi kwamba ni lazima labda kwenye ndoa ambao za mitala inasababisha mtu anaweza karogwa. Hapana. Wapo watu wanaweza kukuroga hata bila kuwa ndani ya ndoa ya mitala. Kuna watu wengine ambao hata hawana wao wanawake, lakini unamsikia bwana, mimi nimefungwa, nimerogwa, nimefanya hichi kitu. Before nilikuwa nafanya hii kazi vizuri, lakini sasa hivi wengine wanakuambia mimi inawezekana nikasimama vizuri, lakini nikikaribia tu ile mke na napoteza kabisa mudi na naangusha kabisa, jogoo asimame na vitu vingine kama hivyo, ambao unaweza kuonana na mtu wa hivyo. Sasa tiba yake, nenda katika mti wa rufyambo, kanuize pale vizuri, omba nataka dawa ya kumfungua mtu fulani bini fulani, kisha chuma kamba saba, kata kamba saba ambazo zile zinavujia, kwa sababu rufyambo tabia yake ni kujizingia katika mti mwingine. Kwa unachochukua pale, chukua ule kamba, kisha utafunga fundo ambalo ukivuta utaweza likafunguka. Kwa hiyo utachukua, utafunga hivyo visaba, alafu utachimba mzizi mmoja. Ukishafika sasa, ukishapata ule mizizi kamba zako saba na mzizi mmoja, utarudi hadi nyumbani. Yule mgonjwa aliadhibiwa na hii tatizo ataenda kukaa katika mlango, kisha wewe utakuwa unamchukua labda kamba moja unamzingia huku nyuma kichwani, unamzingia humu, unampitisha hivi, unamzingiza humu, unamfungua vizuri sana. Kisha una moja utafungua kule kichwani, ya pili utamfungua kifuani, ya tatu utamfungua nyuma ya mgongo, ya nne utamfungua chini ya kiuno chake kwa mbele katikati, na nyingine utamfungua nyuma ya kiuno chake. Za mwisho mbili zile utaenda kumfungulia miguuni. Kabla hajanyanyuka pale utampa maji ambayo umechemsha mzizi wa rufyambo. Wakati kumbuka, wakati unafanya ile tatizo, jambo la kumfungua mzizi wako ule mmoja utakuwa umeweka kule jikoni. Kwa hiyo ukimaliza pale kumfungua, utachukua glasi ya maji ambayo utampa atakunywa, ambayo imechemsha ule mzizi wa rufyambo. Kuna mwingine ukimfanyia hicho kitu hapo hapo unamkuta jogoo ameanza kuwika. Kwa hiyo pale pale utakuta vitu vimefunguka, na hii haina nanio. Kwa hiyo unaweza ukampa tena dawa zako mwenyewe unazijua kwa ajili ya kuimarisha zaidi. Mfano unaweza ukachukua hata abati soda, unga wa kitunguu saumu, karafuu maiti pamoja na unga wa mdalasini. Atakuwa anampa na asali, atakuwa na lambalamba, na yao inasaidia kulibeauty au inasaidia kurudisha katika nguvu iliyopotea sana, kwa sababu hii inatumika katika ufunguzi peke yake, lakini utampa na njia nyingine aweza kudhibiti, itakuwa umemsaidia sana sana. Lakini mti wa rufyambo huwa tunapenda kuutumia katika maradhi mbalimbali ya kifua. Maandalizi: chukua madafu na yao matatu, kata, chukua maji yake ya madafu vizuri, chukua asali robo, Chukua ndimu moja ama limao, kisha chukua majani ya lufyambo, kamua vizuri hata lita moja, alafu changanya hivi, utakuwa mtu wako unampa kutwa mara tatu, atakuwa anakunywa baada ya kuyachemsha kidogo au kupitia kwenye moto. Uratibu maradhi ya kifua, pumu na maradhi mengine ambayo yanasababishwa na baridi na mambo mengine, insha Allah taala utaenda kujisaidia. Lakini unapozungumzia rufyambo unazungumza mti ambao wenye mambo mengi sana. Kwa hiyo ndani ya vitabu ambavyo nilivyovitoa, vipo vitabu ambavyo nimefundisha mambo mengi sana kuhusiana na rufyambo na vitu vingi. Na tukumbuke rufyambo ni mti ambao tulikuwa tunautumia zamani, hata kama mtu mwenye maradhi ya macho, maradhi ya tumbo, lakini unatumika kwenye kurudisha nyota. Mti wa rufyambo vile unatumika kwa ajili ya kinga mbalimbali. Mti wa rufyambo vile unatumika kwa ajili ya nguvu za kiume sana, na mti wa rufyambo unatumika katika limbwata la hatari. Vile vile mti wa rufyambo unatumika katika masuala mengi sana sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini kuambia ndugu zetu waweze kufuatilia Nadua Online TV. Vitabu vyangu mbalimbali ambao kama hii Safina Nzito, ina mambo mengi sana itaenda kukusaidia. Lakini vile vile katika masuala ya kunanio kupata elimu mbalimbali, tafuta kitabu ambacho kinaitwa Miujiza Suratul Qadir, ambacho na chao nimefundisha masuala mengi katika kidini, kiroho na vitu vingine, tiba na mambo mbalimbali. Kwa vitabu ambavyo ninavyokuelekeza ni vitabu ambavyo ukivipata vinaenda kukusaidia, vinaenda kukutoa mbali sana. Tusiridhike na kusoma hivi, tusubirie video mwalimu atatoa. No. Ndani ya kitabu kimoja unaweza kusoma mambo kibao. Ndani ya kitabu kimoja unaweza kusoma mambo mengi. Ndani ya kitabu kimoja unaweza kusoma faida nyingi sana sana. Lakini vile vile fika pale kwa mtono unaweza kupata vitabu vyangu, lakini hata kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya PDF unaweza kuvipata. Watu wengi unakuta unaona njia ya WhatsApp kama sio sahihi. Hapana, njia ya WhatsApp ni njia sahihi sana na njia rahisi, kwa sababu sasa hivi unaweza ukakipata kitabu chako na ukaenda kukitumia kokote unapokipata. Una nani, tumetoa ile maana mimi nipo Kilimanjaro hadi nikutumie. Ya, mimi nipo Kigoma, mimi nipo labda Mombasa, mimi nipo nani Pwani, sijui wapi upo Tanga au niko huko nje ya nchi. Kuna watu wapo nani Dubai. Unafikiri unamtumia vipi kwa haraka? Kwa njia ya mitandao ni njia rahisi, lakini tunawaomba sana wale ambao tunawatumia wawe watu wa kumwamini Mungu sana na kumwogopa Mungu, kwa sababu unaweza mtu unamtumia hapa, mwisho wa siku anaenda kusambaza na yeye na vitu vingine. Ingawa mimi sitopata hasara kwa sababu lengo langu nifundishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini na wewe Mungu ataenda kukuhukumu. Kwa nini unatoa kitu ambacho sio cha kwako? Vitu kama hivyo. Nina imani tunapendana sana, na imani tunaelewana sana. Ndio maana katika title yangu nasemaga Nadua together on the right care. Kwa hiyo tunapozungumzia together, lazima tutakuwa katika umoja. Wewe leo utawatangazia ndugu zako, na wewe utaenda kuwasaidia ndugu zako, na mimi nawafundisha insha Allah taala ili uweze kuna nini. Tuma neno niunge kupitia namba ambazo unaziona katika TV yako insha Allah taala, namba hizo za WhatsApp, na anaweza kunipigia tukaweza kuelekezana mambo mbalimbali. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.